Suala liloulizwa hapa, wewe umechukua deni kwa mtu. Pengine mtu anaweza kuwa na mtu ana rafiki yake, lakini ni marafiki tu, pengine mmeonana siku zote siku zote siku zote, mkafanya urafiki, ikafikia hadi pengine mpaka mkawa mwakopeshana, au sio? Lakini hakikatul amri wewe humjui kwao ni wapi wala jamaa yao ni kina nani, lakini mmekinaiana ule mtu kweli kweli, mmekinaiana vizuri, ukatukua deni kwa bahati akafa sasa yule, na wewe umetukua deni, nia yako ni kweli, utukua deni umlipe. Maanake kuna watu wengine matapeli, utukua deni kuanzia pale hapo kutukua yeye nia yake kwamba ndio imekula kwake, maanake ule chake huwezi kukipata ila kwa ndia hii obo. Maana kuna wengine kweli na mabakhili mno, hukipati shati kwa kutoka deni. La, wewe umetukua deni tena kwa dharura, kwa jambo muhimu. Alhasili wewe nia yako ni umlipe, mekufa. Sasa nitamlipa lipaje? Si ndio hapa? Ndia ni mbili tu, hakuna ya tatu. Ndia ya kwanza, toa sadaka zile pesa. Mwanzo ndia ya kwanza ni kwenda kutafuta, zunguka na picha kila mahala, utafute mpaka uhakikisha huyu siwezi tena kufanya nini, kumpata. Yani igeuze, kama ilikuwa wewe mda yule maruhumi, ungetafuta mbinu gani ya kuzipata pesa zako? Upo? Yani si mimi nimekufa, sio mimi nakudai wewe, wewe wanidai mimi maruhumi, mimi nimekufa. Ule amekufa na ana senti zangu, sasa itakuwaje? Kulia zitakuletea senti, utakwenda kila ofisi ya mabasi, bwana mamkumbuka Izudini, bwana mamkumbuka, utakwenda kila msikiti, ule shekhe akitoa darasa Shibu mamuyua ule shekhe unani? Alikuwa anataka kujua jamaa zake kuna nini? Kuna vitu vyake nataka nimpelekee. Utazengea ndia hili na hili mpaka upapate, si ndio? Ukisha kuwapata bwana, mi ule marehemu ule shekhe ule akitoa darasa Shibu na mimi namdai. Sasa fanya kinyume, yeye akudai, tafuta sasa, kama nkusafiri mji baada ya mji, ulizie mpaka umpate. Hii ndio njia ya ngapi? Umeifanya hii njia, lakini kila wendapo mwisho wa kwisha, yupi? Izudini alikuwa Shibu. Shibu akifanya nini? Akitoa darasa sana Ramadhani, alafu akiteza na timu fulani. Sie basi na matimu, licha ya kuteza hata kuangalia haangalie. Sasa wakonfusika, labda husie. Wenda pengine waulizia, wapata sifa, kisha waelezewa sifa moja. Alikuwa na tabia kuuza fijili saa 10. Sie. Yani lazima upate bado. Alhasil ukamtafuta mpaka mwisho wa kwisha ukaona bwana huyu sikumpata mimi. Sasa twaja njia ya pili. Njia ya pili iliyobakia, utazitoa sadaka zile pesa. Ya Rabbi, mimi kulikuwa kuna Izudini anidai 100,000. Hii 100,000 toa sadaka. Kama ilikuwa ni wewe wajitolea wewe mwenyewe, ungetoa sadaka wapi? Ungengojea mtu atoka baa ukampa? Ungeangalia watu wema, au sio? Kama wewe sasa unataka kutoa sadaka, si utatafuta watu wazuri wazuri wape? Au utakwenda kuketi pale atokao Casablanca jero, akitoka yeye haoni na wewe. La, utakwenda kuangalia msikitini tena uangalie ni upi ule ambaye kwamba hata kwenda hawezi. Ewe. Yaani hawezi kwenda kuandaa nene, huyu miskini atadaku yana hakula. Basi nioni muangalie. Hebu kuzungumza nao sengine, kumbe mpaka uangalie msikiti mzima. Huyu bila shaka hata daku hakula, saumu ilivyomwambata namna nini, basi yeye kumwangalia daku na bembe, futari na bembe na daku, 3 in 1 leo. Pije ndovu, au sio? Lakini nia wewe mtolea yule alokuwa akudai, yule kuwa umetoa, Na huku wasema akitokea mwenyewe, wakitokea jamaa zake, mimi nitawalipa na zile nilotoa zitarudi ziwe. We huna haja kusema, Mwenyezi Mungu automatically ataiconvert, au sio? Si leo waweza M-Pesa ukatuma kwa laini nyingine, wataiconvert tu wenyewe, Safaricom waipeleke peleke huku waitukue, au sio? Basi kwa Mungu ni rahisi zaidi. Wewe toa sadaka kwamba hii sadaka imfikie fulani kwa sababu yeye alinidai, hii pesa yake, lakini mimi natoa dhamana, siku akitokea warithi wake nitawapa wenyewe. Lakini sasa nshati wana hakika hawa mwarithi, yani Waislamu ni kweli wana alaka na yeye. Haya, wewe humuulizia, si wewe mda, si yeye akudai wewe? Kwa bahati umepambana Fathi, naam. Wamjua ule Ustadhi Izudini? Naam. Mungu amrehemu ustadhi ule. Ule ustadhi anidai mimi, na mimi namdai. Upo? Mimi nadai, mimi namdai mzee na huyu Fathi wanidai mimi. Usije ukachukua kaseti kisha ukaenda ukaonesha ni ushahidi kwa wanidai, ni mfano tu wa darasani, hunidai chochote baba. Sawa? Wala mzee simdai, ni mfano tu. Mimi namdai mzee 100,000 na Fati wanidai mimi 100,000. Mzee kwenda kuona na huyu bwana, wewe kuona sana na ule Ustadhi Izudini mkishirikiana, kuna nini? Mimi namdai, anidai mimi 100,000, hanipe mimi, maana na mimi pia namdai 100,000. Je, huyo afaa kutunda kumpa yule? Ha? Tuko swala hapa. Huyu amemuona ule, amemuona huyu Fathi, akaona huyu rafiki yangu, akamuuliza, bwana, mjua ule Ustadhi Izudini? Namjua sana bwana, ule anidai mimi 100,000. Huyu naye mwambie na mimi namdai yeye 100,000. Je, atunde huyu ampe huyu? La. Kwa nini? Sababu ile 100,000 si ya Izudini tena, ya nani? Ya nani? Warithi. Mujarrada mimi kufa si yangu tena, ya nani? Ndio Mtume swalla sallam akasema, aliwauliza masahaba, ayyukum maluhu ahabba ilayhi min mali warathatihi, nani katika nyinyi ambao mali yake ayapenda zaidi kuliko mali ya warithi wake? Sema kila mmoja apenda mali yake. Akamwambia, basi mali yako ni yale ulionunua chakula ukala ukakiingia choni, sio uliopeleka upikiwe futari. Wajuaje wewe kama utakwenda kufuturu? Ile ushokula ile daku ulokula yana lile ile ndio kwa mali yako. Hii futari bado haiyawa mali yako. Mali yako ni ile nguo ulonunua ukaivaa ikamalizika. Ama bado ona kama hii siwezi kuna nani yangu mimi sasa, yao kitoka roho haifai mtu kuja akaikata. Manake ona watu walivyokuwa korofi, mtu akifa moya huyo na makasi wana tabu kumvua kando, piga makasi mwanzo mpaka mwisho. Hey, dhamana ni wewe, hiyo ni nguo, hilo shati la mawarithi wake. Hata kama watoto wa kike watajua wao waizanya kwenye mitumba, lakini ufai kuja suruale piga makasi, na wewe itakubidi tukupiga makasi, maanake hizi suruale zingine siku hizi sijui vuliwa, wakati wa kuvuliwa mpaka zipakwe jeli, maana zimeambata nguo, si ndio? Wahitaji nini? Body suit, sio? Basi body suit mwili huku juu na huku pia zimeambata nguo, sijui vua vipi wale watu. He? Ha? Pencil za wino haswa sasa. Pencil manake nguo imekuambata sawa sawa, haitakiwi. Na wanaume wengine wana shepu mbaya, sijui hawajioni. Tumefahamu hapa. Kwa hiyo ndia tumesema ni ngapi? Mbili.